Asante sana kwa kuichagua Habari Kwanza kuwa kituo chako pendwa cha kukuhabarisha. Na kama bado haujasubscribe katika YouTube channel ya Habari Kwanza, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata uhondo wa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, ikiwa ni pamoja na habari kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni. Kwani siku zote Habari Kwanza jukumu letu ni kusogezea kali zote zilizojiri kwa upande wa habari za michezo na burudani, kwani kipaumbele chetu ni kukuhabarisha lakini pia kukuburudisha. Na siku zote hutojutia kuwa nasi Habari Kwanza. Siku zote usiku wa deni haukawii kuisha. Hatimaye ule mchezo uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu, mchezo kati ya klabu ya Simba dhidi ya US Gendarmerie kutoka Niamey nchini Niger, ukiwa ni mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kuwania kufuzu hatua ya robo fainali, ambapo kwa kila kundi zinatakiwa kufuzu timu mbili. Tukumbuke ya kuwa Simba Sports Club wapo katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa kundi D, kundi likiongozwa na ASEC Mimosas kutoka huko Ivory Coast ikiwa na pointi 9, ikifuatiwa na RS Berkane kutoka Morocco yenye pointi 7, ambapo nafasi ya tatu ni Simba Sports Club kutoka Tanzania ikiwa na pointi 7 vile vile. Lakini tofauti kati ya RS Berkane na klabu ya Simba ni utofauti wa magoli ya kufungwa ugenini, ambapo Simba imefungwa mabao mengi zaidi. Nafasi ya nne anashikilia US Gendarmerie kutoka huko Niamey nchini Niger. Sasa mchezo utakaopigwa siku ya leo majira ya saa 4 usiku ni mchezo utakaoamua hatima ya Simba kuelekea hatua ya robo fainali. Dhihirisha hilo, wekundu wa Msimbazi Simba wamefanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea mchezo huo wa kombe la shirikisho barani Afrika utakaopigwa leo usiku majira ya saa 4 kamili. Mazoezi yao yamefanyika katika uwanja watakaotumia katika mchezo wa leo wa Benjamin Mkapa uliopo jijini Dar es Salaam. Hivyo siku ya leo ndiyo siku itakayoamua hatima ya Simba kufuzu hatua ya robo fainali ama kuishia katika hatua ya makundi. Tukumbuke pia Simba imekuwa na historia nzuri inapocheza nyumbani, sasa kwa mechi kama hizi. Je, Simba wanaweza kufuzu katika hatua ya robo fainali ama wataishia katika hatua ya makundi? Uwanja wa Benjamin Mkapa ndio utakaoamua na dakika 90 ndio mwamuzi wa kweli. Endelea kusalia nasi Habari Kwanza ili uendelee kupata uhondo wa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, ikiwa ni pamoja na habari kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni. Habari Kwanza, habari kwa wakati.